Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa damu salama umepongeza mwamko na ari iliyoonyeshwa na wananchi waliojitokeza kuchangia damu katika maeneo mbalimbali nchini na kuokoa maisha ya wahitaji wa damu. Akizungumza na Kurasa leo, afisa uhamasishaji wa mpango wa damu salama kanda ya mashariki Bi Fatma Mjungu ameendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza kuchangia damu kwa hiari ili kufanikisha lengo la kupatikana kwa chupa 300,000 za damu kwa mwaka.
Lengo ilikuwa ni kukusanya chupa 22,250, lakini tulikusanya chupa 13,698. Tungependa kutoa shukrani za dhati kwa wachangiaji wa damu wote ambao walishiriki kikamilifu katika kuweza kuchangia damu katika vituo vyetu vya Mpango wa Taifa wa Damu Salama na halmashauri zote nchini. Lakini pia tungetoa wito kwamba waendelee kuchangia damu katika vituo vyote vya kanda zetu sita, yani nikimaanisha kanda ya mashariki ambayo makao yake makuu yako Dar es Salaam, kanda ya kaskazini makao yake makuu yako Kilimanjaro, kanda ya magharibi makao yake makuu yako Tabora, kanda ya ziwa makao yake makuu yako Mwanza, kanda ya kusini Mtwara. Yani vituo vyetu hivi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Oysterbay Zevrin Lubuva ameitaka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kushirikiana kikamilifu na serikali za mitaa zilizopo chini ya manispaa hiyo katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Akizungumza na Kurasa kuhusiana na mpango mkakati wa mwaka 2018 na mafanikio ya mwaka 2017, Lubuva amesema kukosekana kwa ushirikiano kumesababisha kuvunjwa kwa ofisi ya mtaa huo na manispaa hiyo na kusababisha hasara kubwa, na hapa anataja namna walivyojipanga kutekeleza miradi mingine.
Kwa kiwango kikubwa kwa kweli mwaka umeenda vizuri, miradi mingi imefanikiwa. Kama unavyojua changamoto hazikosekani. Tulikuwa na mradi wa ujenzi wa ofisi ya kudumu ya mtaa ambayo kutokana na hali ya sintofahamu manispaa ya Kinondoni ilikuja ikaivunja. Kwa hiyo tunafuatilia swala hili kwa sababu nia yetu bado iko pale pale, mtaa upate ofisi ya kisasa ya kudumu. Kwa hiyo kwa mwaka 2018 mambo mengi yatajikita katika maeneo haya haya katika kuhakikisha kwamba viwango vinaenda juu, ikiwa na maana eneo la ulinzi na usalama, usafi wa mazingira, maendeleo kwa ujumla. La mwisho kwa upande wa ulinzi na usalama kwa mwaka 2017, jukumu la kuendelea kuchangia maendeleo hususan kwenye ulinzi na usalama, wachangie michango ile ya ulinzi shirikishi. Pia linapokuja swala la usafi wa mazingira, watoe kipaumbele kutekeleza michango hii ambayo ni ya kisheria. Na kwa kufanya hivyo basi tutakuwa tumetekeleza maagizo ya wakuu wetu wa nchi na kusukuma maendeleo kwa kasi zaidi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wadau wa sekta ya urembo na wafanyabiashara kote nchini wamehimizwa kujali zaidi afya ya wateja wao kuliko kuzingatia kipato, jambo ambalo limesababisha watu wengi zaidi kupatwa na matatizo ya ngozi. Wito huo umetolewa leo na mkurugenzi wa Timeless Beauty Clinic wakati akizungumza na Kurasa kuhusu mafanikio ya kampeni ya afya na urembo iliyozinduliwa hivi karibuni na mkuu wa wilaya ya Ilala Bi Sofia Mjema kwa lengo la kutoa elimu ya afya ya ngozi, kinywa na meno.
Imeitwa Afya na Urembo Campaign kwa sababu ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vinaingiliana niseme, kwa sababu hata tukija tukiangalia katika upande mzima wa afya, haswa swala zima la ngozi, mara nyingi sana huwa saluni au niseme kwamba urembo huwa ndio chanzo kikuu sana katika masuala ya uharibifu mzima wa ngozi. Kwa hiyo ndo maana tumesema kwamba Afya na Urembo Campaign, kwa sababu tunaposema swala la urembo inahusisha vipodozi aina zote, inahusisha muonekano ambao ni wa nyongeza, yani kwa kutumia vipodozi. Kwa hiyo sasa hivyo vipodozi vinatakiwa vitumike kwa namna ambayo ni sahihi, Na viwe ni salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu yako. Kwa hiyo katika kila chochote unachokinunua, kiwe ni chakula, iwe ni kipodozi, hakikisha kwamba ni salama kwa ajili ya afya yako. Kwanza ukizingatia kwa kusoma muda wa ukomo wa matumizi, usije ukachukua kitu ambacho kime expire. Lakini pia katika swala zima la vipodozi, hakikisha viwe ni salama, havina kemikali ya kuweza kukudhuru. Lakini pia maeneo ambayo tunapata huduma zetu za urembo, muhakikishe kabisa kwamba ni maeneo ambayo watu kwanza wanauelewa wa kazi ile ambayo wanayoifanya, na maanisha kwamba katika kukuhudumia haswa katika masuala haya ya ngozi, ukizingatia watu wanafanya hizo facial treatment kwa utaratibu ambao hautakiwi. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba sehemu unayoenda wanaelewa ni nini wanachokifanya.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.